Wataalam kutoka idara mbalimbali kaunti ya Tana River wamepokea mafunzo muhimu ya utabiri wa mafuriko ili kurahisisha mawasiliano kwa wanajamii katika mikakati ya kuzuia na kujenga ustahimilivu dhidi ya majanga. Katika mafunzo hayo siku mbili yaliyofanyika mjini Hola, wataalam hao wamefunzwa kuhusu mfumo mpya wa kutabiri mafuriko, mfumo unaokusudiwa kusaidia hatua za mapema kuchukuliwa ili kudhibiti athari za mafuriko. Hayo ni kwa mujibu wa Ezekiel Njoroge, mkurugenzi msaidizi katika idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini, na Zakaria Mwai, mkuu wa kitengo cha utabiri wa mafuriko katika idara hiyo.
Tuko hapa Tana River kufundisha wale wanaitwa technical officers from both county and national governments maneno ya flood forecast, juu floods imekuwa ina affect this county for a long time. We are now introducing flood forecast for the first time through mradi unaitwa WISER Kenya ambao iko funded by UK government and it is being spearheaded by ICPAK.
WAF-Hydro inamaanisha Weather Research and Forecasting Model, specifically for the hydrology part. Mbeleni hatukukuwa na hiyo uwezo ya kutabiri mafuriko, ama zile tulijaribu hatukuwa tunaweza kutoa utabiri kamili, lakini kwa hii tukiendelea kushirikiana na Water Resources Authority na washikadau wengine itaweza kutusaidia kufanya early warning. Mto inavyokuja juu ama level zikienda juu, inaashiria ya kwamba dakika hiyo ingine maji itatoka kwa mto na itaingia kwa mashamba ama kwa sehemu kavu. Sasa hii ndio tunatumia hii model yetu inaitwa WAF-Hydro, Weather Research and Forecasting Model ya hydrology, kuweza kutabiri wakati hizo level zimeenda juu, tunaita stream flow ama water level. Na kwa sababu tuna sehemu nne tunapo tumia kusoma hizo levels. Sana sana tuseme unasomea pale Garissa kwa bridge, kuna hapa Hola na pia kuna Isoe bridge huko chini. Hizo zinatusaidia kuona hizo levels zikifika mahali fulani, maji itatoka kwa mto na itaingia kwa mashamba. So tukitumia hii model inaweza kutusaidia kuona hata wakati huko mbele, ukiona kulingana na mvua vile imenyesha huko juu na hali ya maji vile inaenda ikiongezeka, then unapaswa unaambia wenye wako huku chini ya kwamba ni wakati wa kuchukua tahadhari, maana mto wetu wa Tana umeanza kuongezeka kwa kiwango, na kukiendelea mvua ikiendelea kunyesha huko juu, inaashiria kwamba pia maji itaanza kutoka kwa mto na italeta mafuriko. Tumekuwa na mradi ambao tulianzisha huko Western Kenya, ambapo kwa mto unaoitwa Nzoia River, na ilikuwa at least imeweza kusaidia sana. Mikakati ambayo tulitumia kule ndio mikakati pia tunataka kuleta hapa Tana River.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.